Leo vijana walikuwa wanafanya operation kwenye kiwanja cha chama ambacho kilikuwa kimechukuliwa na kundi la watu fulani hivi ambao wanajiita wao ni waasisi wa Chama cha Mapinduzi, na inaonekana kwamba walikuwa wanashirikiana baadhi ya viongozi ambao sio waaminifu. Kwa hiyo ninafikiri mimi pamoja na kamati yangu ya siasa ya kata tumekaa tukaweka mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba mali zote za chama zikiwepo viwanja vilivyomegwa pamoja na mali zingine na pikipiki, tunahakikisha kwamba zinarudi kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kukinufaisha chama pamoja na wanachama. Kwa hiyo itoe kwenye mikono ya watu wachache ambao walikuwa wamefikiri kwamba Chama cha Mapinduzi ni shamba la babu. Na mwendelezo mliouona, mmemwona mwanasheria ambaye ndugu yetu Ngemela ambaye alikuwa anasimamia operation hii ya kufanya usafi kwenye hicho kiwanja ambao kilikuwa kimechukuliwa kuanzia mwaka 2007 na watu walitengeneza kesi ambayo ilikuwa ieleweki vizuri, lakini tunamshukuru sana wakili Ngemela kwa sababu leo amekuja na amethibitishia kamati ya siasa kwamba hicho kiwanja ni mali halali ya Chama cha Mapinduzi na tumejiridhisha kwenye mipaka yake. Kwa hiyo kimsingi kazi yetu sisi ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyotoa maelekezo kwamba mali zote za Chama cha Mapinduzi zirudi kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi. Na si kama mimi kama msaidizi wake wa ngazi ya kata, lazima nihakikishe mimi pamoja na viongozi wenzangu tunalisimamia
La faraja sana kwa juhudi ambazo zinafanywa hasa katika eneo la Themi ya Magharibi, kwa sababu Themi ya Magharibi ni tawi mama katika kata ya Themi. Kwa maana hiyo, urejeshaji wa mali za chama katika tawi hili kwanza itanufaisha vijana kwa ujumla wa kata ya Themi, na pili, sisi kama tawi mama katika kata ya Themi tunayo faraja kubwa, kwa sababu hizi mali zilikuwa zimeudhiwa na watu ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wananufaika navyo wakati wakijua kabisa ni mali za chama.
Tobias Michael, katibu wa vijana wa kata ya Themi. Tuseme tu kwa mwongozo ambao tunapewa ngazi za juu, kata pamoja na taifa, jumuiya ya vijana sasa hivi tuko makini sana na tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama taifa pamoja na mwenyekiti wetu wa chama kata, Mheshimiwa Thomas Munisi, kwa kadri anavyozidi kukomboa maeneo yaliyokuwa yamepotea kwa muda mrefu. Kama mnavyojua mazingira tulikuwa nao sasa hivi ni magumu. Watu wanapofuatwa kuambiwa swala la kukomboa mali za chama, mwingine analeta mambo za siasa kusema kwamba Chadema na CCM wamefanya moja mbili tatu, lakini kiukweli kabisa nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnaona. Mwaka jana mwezi wa 8 tumekomboa eneo kule chini, mwaka huu tumekomboa tena eneo hapa hapa nyuma kata. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunaunga mkono mbio za rais pamoja na Mheshimiwa Thomas Munisi kwa namna anavyojitahidi kupambana na kata yetu.